Huyo ambaye anaingia sasa hivi anaitwa Mwinyi Mila ambaye yeye ndio atakuwa referee wa bauti yetu hii. Sasa kabla sijaita mabondia wote wawili, naomba nimwite kwanza makamu mwenyekiti kutoka TPBRC ndugu yangu Jacob Mbuya, alafu baada ya hapo niweze kuita mabondia wote wawili kwenye ring. Asante sana. Asante sana. Huyu anaitwa Jacob Mbuya, ni makamu mwenyekiti kutoka Kamisheni ya Ngumi nchini Tanzania TPBRC, na bauti ambayo nakwenda kupiganiwa sasa hivi itakuwa ni ya mkanda kutoka TPBRC ambayo itakuwa inaitwa Cruiserweight Champion all the way from TPBRC. Hivyo basi kwenye ring right now, ladies and gentlemen, brothers and sisters, naomba niende kumuita bondia namba moja kutokea upande wa red corner. Huyu anatokea kwenye kambi ya JWTZ, ni kijana wa Kitanzania ambaye ameamua kuichagua ngumi kuwa ni sehemu ya biashara na maisha yake. Hivyo basi, ladies and gentlemen, make some noise kwa Yusufu Changarawe.
Mafia Boxing Promotion.
Asante sana. Asante sana ndugu yetu wa bendi kutoka JWTZ. Huyo ambaye ameingia sasa hivi anaitwa Yusuf Changarawe, ni kijana wa Kitanzania ambaye amechagua mikono yake ndiyo kuwa sehemu ya maisha kwenye biashara ambavyo wanafanya. Na sasa ameshaingia kwenye ring. Kinachofuata sasa ni kwenda kumuita bondia namba 2 ambaye yeye anatokea upande wa blue corner. Huyu si mwingine ni Abdul Kisega. Asante DJ. Huyo anaingia sasa hivi anafahamika kwa jina la Abdul Kisega, na kinachofuata sasa, kabla tujaendelea na bauti hii, nilikufahamisha tu kwamba bauti hii ni ya mkanda kutoka TPBRC, ni Cruiserweight Champion. Na hapa dakika moja nimkaribishe makamu mwenyekiti Mheshimiwa ndugu yangu Jacob Mbuya kwa ajili ya kutambulisha mkanda huu kutoka TPBRC walau dakika moja. Karibu sana.
Asante sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Niwapongeze kwa uwepo wenu, kwa kuja wengi kuja kushuhudia usiku wa historia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa pamoja tukiwa tunaenda kumaliza mwaka na kuanza mwaka, tunautambulisha rasmi, mimi nikiwa makamu mwenyekiti na mwakilisha mwenyekiti wangu Patrick Nyimbera na kamisheni ya ngumi za kulipwa. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha mkanda wa TPBRC, dada unyaosha juu kidogo. Ubingwa wa taifa national title, yes, ambao utapiganiwa na Cruiserweight Championship, pambano la raundi 10. Yes. Kwa hiyo huo mkanda mnauona hapo kwa mara ya kwanza, ubingwa wa taifa. Asanteni sana na niwakaribishe tuangalie burudani kutoka pande zote mbili. Asanteni.
Asante sana makamu mwenyekiti kutoka kamisheni ya ngumi TPBRC. Na bauti hii itakwenda kushuhudiwa live kutokea viwanja vya Posta Dar es Salaam, na kama ambavyo makamu mwenyekiti amesema kwamba hii ni bauti ya mkanda kutoka TPBRC. Hivyo sasa naomba kwa heshima yenu tuteremke pale kwa ajili ya kupisha bauti hii na mwamuzi kwa ajili ya maelekezo ya mabondia wote wawili, alafu baada ya hapo Turudi tena baadaye. Pia nitamkaribisha kaimu mwenyekiti sasa, Mheshimiwa ndugu yangu Patrick Nyembera kwa ajili ya kuja kuvalisha mkanda huu kwa atakayeshinda. Tafadhali naomba niwarudishe kule mlikoketi kwa ajili ya kupisha bauti hii. Ni Yusuf Changarawe kutoka upande wa blue corner, yeye anacheza na Abdul Kisenga kutoka upande wa red corner. Ni bout yenye raundi 8, ni bout yenye raundi 10, kumradhi, bout yenye raundi 10. Second out of the ring, na sasa ni maelekezo kwa ajili ya mwamuzi kwenda kwa mabondia wote wawili.
Tunapigana, nikisema stop, ayo usipigane. Black rudi nyuma. Box pigana. Kuna swali lolote? Tunapigana round 10, siko sawa? Asha.
Touch gloves. Hii ni bout yenye raundi 10 na sasa tunaendelea kuangalia raundi yetu ya kwanza kabisa kwenye bauti yetu ya 4. Enjoy.
Waswahili wanasema kumeanza kuchangamka.
Of course.
Kumeanza kuchangamka kwa maana kwamba bauti hii ni bauti ya ubingwa, na kama tulivyoweza kuwasikia hapo TPBRC kupitia makamu mwenyekiti wake Jacob Mbuya ameweza kutuelezea kuhusiana na hili ni pambano la ubingwa wa kitaifa, mkanda wa TPBRC na unawakutanisha Cruiserweight Championship, yes, kwa ngazi ya taifa.
Yeah. Wanaitwa TPBRC Cruiserweight Championship. Yeah. Yeah. Yeah.
Na mabondia ambao wanapambana katika pambano hili yuko Yusuf Changarawe ambayo yuko upande wa red corner, wakati Abdul Kisenga yeye atakuwa upande wa blue corner. Na pambano limeanza wakiwa kama wanajipa timing, na ukimwangalia upande wa red corner Yusuf Changarawe yeye amevalia ile bukta nyekundu ikiwa na alama nyeusi nyeusi, wakati Abdul Kisenga blue corner yeye akiwa amevalia ile bukta nyeupe ikiwa ina rangi nyekundu, na kuonyesha kwamba hili ni pambano la ubingwa. Watu wanapigana kimahesabu sana. Hakuna mtu ambaye anamwingeji mwenzie akiwa aggressive, ila wanasomana.
Yeah.
Unazungumziaje ndugu yangu Saidi Bwanga?
Wote ni mabondia wazuri. Yusuf Changarawe ni bondia ambaye amekaa muda mwingi kwenye amateur. Japo kwenye professional hana fight nyingi kama Abdul Kisenga, lakini ni bondia ambaye amekaa kwa muda mrefu. Ana ile misingi ya amateur.
Amacha ni kweli.
Ya, na ni boxer mzuri ambaye ameshatuwakilisha kimataifa katika ngazi ya amateur. Lakini Abdul Kisenga ni bondia mkongwe ambaye ameshafanya makubwa, ameshacheza mechi nyingi, anajua kila aina ya mikiki ya kwenye ngumi anaijua. Utampiga ngumi gani ambayo haijui? Utafanya kitu gani kigeni ambacho hajawahi kukutana nacho? Kwa hiyo ni fight ambayo inawakutanisha mabondia wazuri wawili ambao wote ni wazoefu, wote ni wazuri. Na ndio maana wameanza kwa kusomana zaidi, wanapiga ngumi moja moja, ngumi za mahesabu. Ya, ngoja tuone ngumi nzuri. Nice counter.
Na
Naona jebu imepita ile,
Ya, japo sioni Kisenga hiyo jabu, naona inaweza ikampa wakati mgumu, yani angekuwa anaiketch au anaikamata na yeye kufanya mashambulizi, lakini naona muda mwingi anakuwa anaipokea hiyo jabu ya Yusuf Changarawe.
na Yusuf Changarawe amekuwa mjanja zaidi, akiwa anapiga ile jebu yake hakai, anahama, anapiga afu anahama.
Ana connect na left hook. Yeah. Naam.
Hii kidogo inakuwa inampa shida Abdul Kisenga, namna gani anaweza kumcounter Yusuf Changarawe.
Yeah.
unajua katika moja kati ya kitu kizuri sana ni kupata mafundisho mazuri sana kupitia amacha.
Nice counter.
Kama ambavyo amezungumza ndugu yangu hapa Saidi Bwanga kuwa Yusuf Changarawe ni mmoja kati ya bondia ambaye amepitia kwenye amacha kwa muda mrefu sana.
Nice.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvichukua kama faida kwake, na ndio maana unaona ukizungumza miongoni mwa mabondia ambao wana uvumilivu na skills kubwa sana, huwezi kuacha kumtaja Yusuf Changarawe. Kwa hiyo moja kati ya pambano jingine zuri kabisa Kisenga anapaswa kuweza kulionyesha ni hili hapa.
Yeah. Nice uppercut.
Raundi ya kwanza imeisha, bado kuna ile pressure ya kwamba tunasomana kwanza.
Mwisho wa raundi ya kwanza imekwisha kumalizika. Hii ni bauti inamkutanisha kati ya Abdul Kisenga kutoka Red Corner pamoja na Yusuf Changarawe kutokea upande wa Red Corner.
Unaona kila mmoja ana box, lakini kwa timing kubwa sana kuhakikisha asipoteze ama asiweze kuruhusu pointi za mapema katika raundi ya mwanzo.
Hii ni knockout ya mama 2025 tarehe 31 Desemba tunauaga rasmi mwaka huu na tutaukaribisha mwaka 2026.
Lakini tukiangalia vizuri Yusuf Changarawe ameanza akiwa anapiga ngumi moja moja, anapiga jebu anatoka, anapiga jebu, akipiga combination anatoka, hakai sana katikati ya ulingo.
Niendelee kutambua uwepo wa Mheshimiwa DC kutoka kule mkoani Morogoro, kaka yangu Mheshimiwa Maulid Doto yuko hapa, na muda mchache ujao tutampokea Mheshimiwa DC
Lakini pia hata aina yake ya game plan aliyoingia nayo akiwa anapiga azibi uso. Hii ina maana gani?
Of course ni nzuri kwa sababu inakupa timing ya kuangalia wakati namshambulia mpinzani wangu yeye ana react vipi ama ni guard gani ambayo anatumia.
Kutoka wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Sadi Mtambule. Lakini pia tunao ndugu zetu wa Kijiwe Tour pale mkoani Tanga wanafuatilia live.
Kwa hiyo inakuwa tunaita kama game reading, unamsoma mpinzani wako kwamba nikienda kumpiga left hook kuna namna ambavyo anazuia, nikija kumpiga jab kuna namna ambavyo anazuia.
Second out of the ring. Second out of the ring, na sasa tunaelekea kwenye raundi ya pili.
Kwa hiyo ni faida kubwa kwa bondia ambaye anafahamu nini anakitaka kwa mpinzani wake.
No, raundi ya pili imeanza ikiwa imeanza kwa staili ile ile ya kuviziana, kusomana, wakati Yusuf Changarawe upande wa red corner yeye akiwa amevalia ile bukta yake na rangi nyeusi dhidi ya Abdul Kisenga ambaye yes, tunaona naye Abdul Kisenga naye anarejea sasa mchezoni, naye anapiga, anamfuata Changarawe.
Nice double jab. Yeah. Nice left hook, nice jab. Yeah, wote ni mabondia wazuri kwa sababu kwanza kwenye kona kule kwa Bwana Yusuf namuona mkongwe Mzonge Hassan Mzonge Mamutu Mraba.
Ndio.
Huku namuona kocha Badi, kocha boxer Juma Ramadhani Choki ambaye ni bondia ambaye anafanya vizuri.
Coach wake. Yeah. Choki ya.
Kwa hiyo wote wana makocha wazuri, wote wana timu nzuri, na ndio maana unaona ngumi zinaenda kwa mahesabu.
Yes, of course.
Atakayebugi ndio atakayempa faida mpinzani wake.
Lakini Abdul Kisenga inaonyesha anapokea sana zile jab kutoka kwa Yusuf Changarawe.
Nice low jab.
Hii haiwezi ikamweka matatani kuruhusu ngumi hizi jab zikawa zinamkuta kwenye uso.
Nice left hook.
Mi nafikiri katika kitu ambacho tazama namna ambavyo orthodox yao ilivyo, movement amekuwa akizifanya Yusuf Changarawe, lakini Yusuf Changarawe amekuwa akiangalia udhaifu wa guarding ya mpinzani wake Kisenga.
Nice jab.
Kisenga amekuwa akiweka gadi, lakini kuna namna anaacha space katikati ya mikono yake kiasi ambacho Yusuf Changarawe amekuwa akipiga jabu ambazo zinaweza kwa namna moja ama nyingine marefari wakawa wanahesabu points, lakini naweza nikasema kuna kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa mabondia wote wawili.
Yeah.
Wana nafasi kubwa sana ya kupigana body punch ambazo zinaweza zikasababisha mmojawapo kuweza kunyong'onyeshwa na kuweza kutumia advantage ya kupiga left hook kama right, ama sometimes unaweza ukapiga uppercut, kwa sababu ukimwangalia Kisenga mara nyingi sana amekuwa akiinama chini wakati anamtafuta Yusuf Changarawe amekuwa akiinama chini.
Nice jab.
Kwa hiyo Yusuf Changarawe anapaswa kuweza kutumia akili kubwa sana kuhakikisha anaileta uppercut.
Yaani unajua uzuri wa hili pambano kwamba linakutamanisha uendelee kulitazama wakati muda ukiwa umekatika.
Nice jab.
Huwezi amini raundi ya pili inaelekea mwishoni.
Ina sekunde 30 tu.
Nice uppercut.
Yes. Yani kama wanacheza draft wanavyoviziana.
Yeah, Changarawe ameonyesha utulivu zaidi kwamba ametulia na anapiga ngumi ambazo zina macho. Wakati mwingine Abdul Kisenga anarusha tu ngumi mradi amerusha kwamba kama kujihami, lakini Changarawe anahakikisha kwamba anapiga hii inafika jab, inafika left hook, unaiona jab hiyo hapo, hiyo uppercut. Yeah, nice.
Na hii inaonyesha mchezo huu utaenda yule mwenye stamina ya kuweza kuvumilia punch ndiye ambaye anaweza kumaliza huu mchezo.
Nice left hook. Yeah, na kwa Changarawe mara nyingi yeye amekuwa ni mtu wa kucheza. Sio mkali sana kwenye knockout, yani siwezi kumwona kwenye kundi la knockout master.
Mwisho wa raundi ya pili imemalizika.
Yeye ni mtu ambaye anapenda sana kucheza mara nyingi.
Anapenda kubox ya.
Mwisho wa raundi ya pili imemalizika.
Yeah, lakini anakupiga, na anacheza, yani anakupiga hivyo hivyo wakati anacheza.
Hii ni Mafia Boxing Promotion.
Sio mtu ambaye anatafuta sana knockout.
Asante sana kwa wadhamini wetu usiku wa leo,
Yeah.
Na tumeona raundi ya pili imetamatika.
bila kuwasahau Ruby One Pharmacy, lakini pia tunao Asas Tanzania, Silent Ocean, maji ya afya, Dhahabu
Kuna kitu gani ambacho tumejifunza kutoka raundi ya kwanza na ya pili ambayo labda inaweza ikatupatia picha raundi ya tatu itakuwaje?
Kitu ambacho tumeweza kujifunza hapo ni namna ambavyo mchezo unabadilika.
Cosmetics, lakini pia tunao Kombe Real Estate, bila kumsahau Dona.
Ulitazama ile raundi ya kwanza ambayo ulikuwa unazungumza kwamba bado wanapigana kwa kuviziana, lakini kwa raundi hii angalia, yes.
Ilikuwa ni uppercut ambayo Changarawe aliipiga.
Yeah. Na ilifika yeah, na ilifika katika eneo ambalo yeye alikusudia.
Ni kwa sababu ametulia, ni utulivu. Yeah. Uppercut ambayo imetokea kwa chini hapa.
Yeah.
Mikono ilikuwa ipo chini na akaweza kuitoa hapa hapa ikiwa chini.
Second out of the ring.
Sahihi kabisa.
Second out of the ring.
Lakini kitu ambacho naweza nikakisema kuwa huenda raundi ikawa ni raundi nzuri kwa sababu tayari damu zimeshachangamka, lakini wameshaanza kufahamiana raundi ya kwanza na raundi ya pili.
Na sasa tunaelekea kwenye raundi ya tatu.
Kwa hiyo tunaweza tukaona mikono ikanyoshwa sana katika raundi hii.
Tunaweza kushuhudia mtu akadondoka kwa KO.
Naam.
Bado mapema sana. Energy
Mapema kwenye hii fight kwa kweli kwenda kuizungumzia KO ni mapema japo.
inatokea, ni unpredictable, lakini ukitazama namna ambavyo wamekuwa wakitumia matumizi mengi sana ya akili.
Yeah.
Akili hapo inaamua kuliko nguvu. Kungekuwa kuna matumizi mengi ya nguvu tungezungumza hilo.
Lakini kuna bado sijaona body punch kwa mabondia wote wawili, yani bado sijaona kwamba Changarawe labda anapiga juu anaweza akajitamani na tumbo au wala Abdul Kisenga, naona wote
Nilikuwa nakizungumza hicho. Yes, yeah.
Wanatamani uso tu.
Wanatamani zaidi kile kidevu na uso. Yeah.
Na huo ndo uzuri wa pambano, huo ndo uzuri wa pambano kwamba mabondia wote wanataka kulimaliza hili pambano.
Nice left hook.
Hakuna ambaye anataka kwenda mpaka raundi ya mwisho.
Naam.
Naona Yusuf Changarawe yeye akiwa anaendelea anarusha jab, anasogea, anarusha jab, anasogea, huku Abdul Kisenga yeye akiwa anatafuta ile mianya aweze kupiga ile ngumi ya kumaliza pambano.
Nice jab.
Na huu ndo uzuri wa hili pambano kwa sababu amekutana mabondia wote wanaotumia skills.
Umeona hapo amepiga right.
Akili nyingi inatumika, maarifa mengi yanatumika kwenye hili pambano.
Yusuf. Ni kweli lakini Yusuf Changarawe ni moja kati ya bondia ambaye hadi hivi sasa kwenye raundi zote umeona namna ambavyo mikono yake amekuwa ameiweka positioning.
Naam, amekamata ngumi vizuri.
Yes, yeah. Lakini kitu ambacho umekizungumza kitakuwa kina faida sana kwa sababu ukimwangalia Yusuf Changarawe ana nafasi kubwa ya kupiga body punch.
Nice jab, nice left hook.
Yeah.
Yeah, yani kuna muda anapiga juu lakini angekuwa anashuka basi na kama hapo anapiga na left hook ya
Yeah. Kupiga kwenye tumbo ya.
Ndio maana anapiga combination,
kwenye chembe.
Yes.
Nice body punch, nimeona hiyo hapo.
kapiga
Yeah.
Changarawe kama anataka kumaliza pambano hivi.
Lakini bado mpinzani wake ameonyesha uimara na kuna kitu ambacho anacho lakini kama ambavyo nilikwambia pale awali ya kuwa licha ya kuwa anaweka guard lakini yeah,
Nice hapa kati. Yeah, Changarawe anaonyesha boxing hapa kati.
Hii ni faida ya kupigana mapambano mengi nje ya nchi. Kuna ujuzi mwingine ambao unaubeba unakufanya uwe hatari zaidi unapokutana na mpinzani wako ndani. Tunamzungumzia Changarawe kutokana na yeye amepambana mpaka mashindano haya ya amateur nje za nchi. Tunaona kuna kitu kipi ambacho kuna kitu kimemjenga kwenye aina yake ya upiganaji.
Yeah, experience ya na wenzetu wametuzidi na sio mara moja au mara mbili amepata nafasi ya kushiriki mashindano hayo na kusafiri. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo amejifunza na tunaviona, yeah, katika kushambulia kwake, namna anavyotengeneza engo, namna anavyotoka, namna anavyo, umeona pale alikuwa kwenye kona, faster akamleta mpinzani kwenye kona.
anavichukua yeah. Anavotembea, anavotupa ngumi. Umeona kama hapo
Unaona
Hey, naona Changarawe anashambulia.
anatafuta finishing.
anashambulia, anatafuta
Yes, anafanya setup. Anafanya setup lakini alienda kusukuma.
Abduli Kisenga kuna baadhi ya ngumi amekutana nazo akataka kujaribu kumkamata, lakini Changarawe akamwambia hapana, niache, niache kwa sababu na
Yeah. Na ndio kitu ambacho John Patrick alikosa.
Mwisho wa raundi ya tatu imemalizika.
Ndio kitu ambacho John Patrick alikosa wakati anafanya combination ile namna ya kuweza kumavoid mpinzani wake ndio kitu ambacho alikosa.
Niendelee kutambua uwepo wa viongozi kutoka TPBRC, mwenyekiti Patrick Nyembela, lakini pia tunaye makamu Jacob Mbuya, lakini pia tunaye katibu Msajigwa Gordon yuko hapa, lakini pia tunaye secretary Asha Benson, lakini pia tuna competition secretary and inspector Ibrahim Kamwe almaruf B1.
Tunaona raundi ya tatu imetamatika, lakini Abdul Kisenga akiwa amedondoka, na kama ngumi zimeanza kuchangamka, namna alivyopigana raundi ya kwanza, namna alivyopigana raundi ya pili tofauti alivyopigana na raundi ya tatu, na raundi ya tatu ilivyotamatika.
naam.
Raundi ya nne tutegemee mabondia wote wawili kuweza kufatana zaidi.
Tunaelekea kwenye raundi ya nne kwenye bauti inayomhusisha Yusuf Changarawe pamoja na Abdul Kisenga.
Ya, japo hiyo
Hii ni Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania.
sio style ya bwana Changarawe kwenye kufata zaidi. Yaani yeye ni mtu ambaye anakuita na jab, ni mtu ambaye anapenda kucheza mara nyingi, anapenda kucheza, yani akupiga wakati wewe unakuja.
Second out of three.
Yeah, sio mtu wa kufuata, ni mtu ambaye anapenda kupiga wakati wewe unakuja.
Second out of three.
Kuna faida gani ya kumuita mpinzani wako unampiga wakati akiwa anakuja?
Yeah.
Faida yake ipi? Kwa nini usimfate ukamwattack, unasubiri yeye akufuate? Kuna kitu gani ambacho wewe unanufaika nacho pale mpinzani wako anapokuwa anakuja afu ukawa unapiga hizo punch?
Sasa hiyo ni kulingana na aina au misingi ya bondia. Kuna mwingine ana uwezo wa kupiga wakati wa kufuata. Kwa mfano ukienda nje kidogo, Mike Tyson, wakina Isaac Pitbull, wao wanakupiga wakati wanakufuata, lakini ukija wakina Shakur wanakusubiri wakupige njiani.
Yeah. Wanakufuata
Yaani wakati wao unakuja kushambulia, wao ndo wanakupiga counter, unajikuta upo chini.
Wakati unakuja, yes. Yeah.
Sometimes wanakupiga ngumi, unashangaa sio ngumi kali, lakini upo chini. Wanakusubiri wale pale wakati ambapo unapoteza balance, yani wakati unanyanyua mguu upo kwenye off balance, ndo wanakupiga
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo kumbe ni timing, hiyo ni timing.
counter na wanashuka. Yeah, ni timing.
Yes, kwa sababu mguu mmoja ukisimama unakuwa una stamina ya kuhimili.
Yeah. Yeah, kwa hiyo kwenye aina au staili ya upiganaji kuna mwingine anaweza kufuata, kuna mwingine anasubiri umfuate ndo akupige.
Kwa hiyo hizo ni timing tu za boxing.
Naam.
Naona Abdul Kisenga na yeye anajaribu
Nice jab.
kujibu, tunaona
Nice uppercut.
imepita jab, jab
Body punch hiyo nimeiona sasa.
Yes, anapiga.
imepita kama tatu zimeingia.
Yeah.
Nice jab kajibu Abduli.
Amejibu ya Abdul Kisenga amejaribu kuweza kumjibu kwamba
Kama Abduli sasa hivi ameamua kwamba okay, wewe piga punch, mimi nitakusubiri pale ambapo utaniachia wazi na mimi nitajibu.
Nahisi uharaka wa Changarawe unamfanya Abduli sasa, yani kila anachokifanya kwamba ishapigwa, yani ile ishafika, yani kwamba ile mbona ishafika, yani nataka nikamande ishafika.
Ya, kwa sababu Changarawe yuko faster sana kwenye maamuzi, yuko faster kwenye kutoa mikono yake. Hiyo inampa wakati mgumu sana Abdul Kisenga.
Sababu tunaona anaweka kabisa ile face guard, lakini bado ngumi za Changarawe zinapita.
Yeah. Zinapita. Yeah, ile face guard sasa, wakati unaweka face guard kuna namna inabidi ukamate ile jab. Umeona kama hiyo jab? Ya, ukiwa umeweka tu hivi afu uonyeshi kukamata inakukosi, ndio tunachokiona hapo. Jab zinaitika kama hiyo hapo hiyo.
Kama tunamwangalia vizuri, Yusuf Changarawe anaamua kulimaliza hili pambano akiwa anapiga jab afu ana move. Jab ana move. Jab ana move. Hii inamchanganya kiasi gani mpinzani wake?
Ya, inamchanganya kwa sababu jab mara nyingine jab inakuwa inaharibu mipango ya, naona anahisi hapa kati mipango ya mtu ambaye ukiwa unapiga jab, yani hata kama mtu alikuwa na mipango, umeona kama hivyo unamchanganya sasa, mipango inavurugika na nice combination kwa Changarawe.
Combination. Changarawe kama anaona kwamba kuna namna ambayo anaweza nikamaliza hili pambano.
Kuna advantage yeah, of course. Na hii ni kutokana na kila anachokijaribu sometimes kinakubali kwa asilimia kubwa, kwa hiyo inampa confidence ya kuamini kwamba kuna kitu anaweza kukifanya zaidi ya hicho ambacho anakifanya hapo, na ndio maana hata hype ya mashabiki imekuwa ikimpa motivation ya kuhakikisha kwamba anaweza akamaliza pambano kabla ya kufika raundi ya 8.
Nice jab.
Hii
Changarawe sasa mikono chini, yani kwamba nishakuweza. Anatumia gadi ya macho sasa, mikono chini, haya tupigane twende.
Yeah. Yes, Abdul Kisenga ametoa gadi juu na kutaka kubox na mpinzani wake.
Hii inaweza ikawa madhara kwake kutaka kupishana na Changarawe.
Mwisho wa raundi ya nne imemalizika.
Ya, sababu timing ya Changarawe na uharaka katika kutoa mikono yake.
Mwisho wa raundi ya nne imemalizika.
Of course, yeah.
Na raundi ya 4 hatimaye imetamatika na tumeona burudani.
Muda mchache kutoka sasa tutaungana na Mheshimiwa DC wilaya ya Kinondoni, kaka yangu Mheshimiwa Salim Tambule,
Kadri raundi zinavyozidi kwenda, burudani inazidi kuwa tamu
Inazidi kunoga of course.
lakini hapa ndani tunaye
zaidi.
Damu inapochangamka mara nyingi sana buti ndo angalia namna ambavyo alipiga right Yusuf Changarawe, imepita
Mheshimiwa DC kutoka wilaya ya Mvomero, kaka yangu Maulidi Doto. Tunaendelea kuenjoy usiku wa knockout ya
Ilikuwa ni jab to jab, lakini jab ya
jab jab jab
mama 2025.
Changarawe ilifika kwa sababu Changarawe ameonekana kuwa na mikono mirefu kuliko
kuliko Abdul Kisenga.
Maana hapa kati ile imemnyanyua kabisa Abdul Kisenga.
Abdul Kisenga. Yeah.
Yes, alipiga jab lakini alifanya body punch, body movement nzuri Yusuf Changarawe.
Yeah, kuna
Hii hapo hapa kati imekubali, alifanya combination.
Umeona yani amepiga ngumi aina tatu tofauti, kapiga hapa kati, kapiga left hook, kapiga right hook. Kwa nini asingeendelea kufanya kile alichokuwa anakifanya? Why aka retreat?
Ya, Changarawe ni mtu wa kucheza, labda anataka kuwaonyesha mashabiki zao. Unajua kaja na mashabiki wengi.
Hataki watu waondoke mapema.
Yeah. Lakini kwenye kumaliza pia
Second out of the ring, second out of the ring.
usiende na ile dhana kwamba nikienda nikimpiga nitamaliza.
Na sasa ni raundi ya tano.
Mwingine anaweza ukampiga hata ngumi 20 na akazimeza yani.
Yeah, ni kweli.
Unajua ile ya.
Yeah.
Raundi ya tano na mpambano umezidi kuwa mtamu.
Sahihi, sahihi.
Tukiangalia huku upande wa red corner Yusuf Changarawe yeye apoi.
Na hana papara yani.
Unajua kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza na ulikuzungumza kwa mara nyingi sana, ukasema kucheza nje ya mipaka ya Tanzania kumempa experience ya kutosha. Ndio kitu ambacho kinamtofautisha na Abdul Kisenga, kwa sababu yeye anajua kabisa nini nahitaji, na akipiga anahitaji kuweza kuscore ili iweze kumpa faida kama wataenda raundi ya 8.
Yeah. Nice counter.
Unaelewa? Lakini kitu ambacho anatakiwa kufanya Abdul Kisenga ni kuweza ku overlap yale matarajio ya Yusuf Changarawe, kwa sababu Yusuf Changarawe hadi sasa hivi tunaweza kusema ameonekana kuwa bora mbele ya mpinzani wake.
Nice jab. Yeah, yani kwa mimi ningekuwa kwenye kona ya Kisenga, ningekuwa namwambia kwamba hiyo hiyo jab ndo tumwadhibu nayo, kwa sababu anapiga jab lakini bado yuko wazi.
Yeah.
Kwa hiyo wakati anapiga ile jab unakuwa unasubiri kwamba unabashiri kwamba wakati huo wakati anapiga unaingia, unaweza ukaanza chini ukapanda juu au ukaanza juu, yani kumpiga counter wakati anatoa hiyo jab yake, kwa sababu Changarawe anapiga jab lakini bado yuko wazi juu, yani anapiga jab ana relax, sababu Kisenga hana counter, hapigi counter. Yeah.
Naona Kisenga anajaribu kumkatia ringi Yusuf Changarawe, lakini Yusuf Changarawe amekuwa mzuri kwenda kwenye body
Labda
Nice jab.
movement ya.
Yeah, anakata ring lakini hizo jab ndo zinazofika ndo zinamsumbua. Sasa wakati sahihi wa yeye kufanya counter ni pale ambapo huyu Changarawe ametoa ile jab yake.
Ametoa jabu, anatakiwa aweze kurudisha
Yeah, na yeye pale pale apige counter kwamba anapiga let's say body punch chini anapanda juu.
body punch mbili tatu ana
Yeah. Hiyo ndio itakuwa wakati sahihi kwake kufanya maamuzi, lakini kwa hivi sioni kama kuna mabadiliko mengine zaidi ambayo anaweza kuyafanya Kisenga.
Sio kama huo ni mtego wa Abdul Kisenga wa upande wa blue kwamba sawa kuna jab zinakuja zinanipata, lakini inawezekana mpinzani wangu wakati amepiga hii jab anatamani mimi niende nikacounter, nikikaunta na maana mimi nitakuwa niko wazi, naweza nikakutana tena Na
Yusuf.
Nice jab.
right jab labda, ama nikakutana na right hook nikadondoka.
Yep.
Nice.
Kwa hiyo na yeye anaweza kawa anapigana akiwa na hiyo idea kichwani kwamba sitakiwi kufata ama kukaunta kile chochote ambacho Yusuf anakifanya.
Sasa boxing wakati mwingine ni mchezo wa kujitoa, yani kama ukiwa una dhana hiyo, sidhani kama hata kupigana utaweza. Yani kuna muda unabidi kwamba mbona anapokea sana jab, ngoja kwanza nijaribu hichi kitu kwamba hii jab hii ngoja niifanyie counter hii, lakini umakini. Vyote hivyo ulivyoviongea kwamba naweza nikakutana nayo kama hautakuwa makini, yani kwamba utaenda ukiwa upo wazi, ni kweli unaweza kukutana nayo. Yeah, kwa hiyo umakini na kuweza kuamua sasa kufanya mabadiliko. Na raundi ya tano
Mwisho wa raundi ya tano.
Raundi ya tano imetamatika.
mkanda.
Yaani uzuri wa hili pambano lina burudani kubwa ndani yake.
Mwisho wa raundi ya tano imemalizika. Niendelee kuwashukuru sana wadhamini wetu akiwemo Dhahabu Cosmetics kutoka pale Kinondoni, lakini pia tunao Silent Ocean Simba Bahari pamoja na Kilibat, lakini pia tunao ndugu zetu wa Okta TV, lakini pia tunao maji ya afya, lakini pia tunao watu ambao wamefanya setup hii.
Kuna mbinu, kuna bondia ambaye anapiga ngumi kiufundi, kuna bondia ambaye amekubali kuwa yeye ni wa pili ndani ya ulingo, anatafuta tu mwanya wa kuweza kumwadhibu mpinzani wake. Kwa hiyo pambano limekuwa zuri sana kulitizama, lina ufundi mwingi.
Nawashukuru sana Bona.
Respect ndio kitu muhimu sana kwenye mchezo wote ule.
Naam.
Unapomheshimu mtu ambaye unaona kabisa amekuzidi vitu vingi, inakupa confidence ya kuweza kubattle naye, lakini ukija na overconfidence sometimes inaua.
Endelee kutambua uwepo kutoka timu kutoka TPBRC ikiongozwa na mwenyekiti Patrick Nyembera pamoja na makamu Jacob Mbuya.
Unaweza ukajiamini kutokana na ukamwandarate yule mpinzani wako akakuonyesha kitu tofauti. Kwa hiyo Abdul Kisenga composure ameweza kuhimili pressure ya hadhira, lakini pia mpinzani anayepigana naye namna ambavyo ameingia tu inaweza kukupa majibu kwamba kuna hofu tayari ilikuwa imeshajengwa kwenye moyo ama kwenye akili ya Abdul Kisenga, lakini kwake imekuwa tofauti.
Second out of three. Second out of three. Second out of three. Na sasa tunaelekea kwenye raundi ya sita.
Amemheshimu mpinzani wake na anamuhitaji kuweza kubox naye na sio maneno.
Raundi ya sita.
Kuna maelekezo japo sijasikia, lakini kwa ishara nimeona kwamba Kisenga ameambiwa, umeona hiyo jab akipiga una slip then unampiga counter ya left hook.
Unapanda nayo.
Ndicho ambacho nimeona coach Badi akimuelekeza Abdul Kisenga. Ngoja tuone kama atakifanyia kazi. Ni mule mule ambapo nimesema kwamba wakati sahihi wa yeye kufanya mashambulizi ni wakati ambapo Changarawe anatoa hiyo jabu yake. Vinginevyo itakuwa ni ana wakati mgumu sana kwenye ring.
Sasa wakati wewe umepewa maelekezo hayo, mpinzani wako amesikia hayo maelekezo. Kwa hiyo na yeye anajua kabisa, ngoja nimtamanishe kwa sababu kona yake so amesema kwamba nikipiga jab na yeye akaunta kwenye hii jab. Hebu nimtamanishe afu aje akutane na jab ya kulia ambayo anaweza ikamaliza mchezo.
Sasa sio kila jabu ndio ufanye hiyo counter. Kuna jabu nyingine unaangalia kwamba hii ananiita niende, hii kapiga hii. Yeah.
Kwa hiyo unaenda ukiwa umakini mkubwa.
Ndio maana unaambiwa akili za kuambiwa uchanganye na zako babu. Yaani akili za kuambiwa lazima uchanganye na zako.
Na Yusuf Changarawe yeye ameendelea pale alipoishia raundi ya tano.
Anacheza, ana relax, anacheza. Anacheza na relax sababu Kisenga hana counter, hapigi counter. Angekuwa anapiga counter labda Kisenga, Changarawe angeweza kuongeza umakini, lakini unaona anamgusa hapa kati, anamgusa jab anapotaka, anapiga chini, anapiga juu, anapiga left hook hiyo hapo, nice combination, nice jab. Yeah. Nice counter, nice uppercut.
Naona Yusuf Changarawe anapiga combination vizuri, piga uppercut, piga left hook, right hook.
Hey. Yeah, anatuonyesha sasa kwamba
Anajaribu
nice pivot, umeona ile pivot?
pivot imeiona ile.
Yeah.
Anatakiwa pale apige body punch kwa sababu anaona juu ame
Nice jab.
Ameziba.
hide, yeah. Yusuf Changarawe hapigi ya kupiga body punch.
Yeah, yani Changarawe ni mvivu tu wa kupiga bodi, lakini kuna mianya nimeiona yani kama miwili mitatu hapo.
Of course.
Sio kwamba yeye anaamini zaidi kwamba mimi ili nikudondosha lazima nipige uso huo.
Ya, lakini nishakukaa naye mwenyewe anasema kwamba tumbo sometimes watu wanafanya sana mazoezi ya tumbo, yeye haamini kwenye tumbo, yeye anaamini sana kwenye kidevu, kwenye ya, kwa hiyo kila mtu na imani yake, lakini baba, kuna ngumi ukipigwa kwenye chembe, kwenye kuna mbavu changa zile ukipigwa, unaachia mwenyewe.
Kwa sababu kuna namna, yes. Lazima uachie.
Wewe mwenyewe unaenda chini yani. Si tumeshuhudia hapa fight kadhaa watu wanapiga magoti wenyewe. Nice jab, hey, nice counter. Nice ni mtelezo.
Tunaona Abduli Kisenga alijaribu kwenda kucounter, alijaribu kucounter na alifanikiwa, akamrudisha nyuma Yusuf Changarawe ambaye yeye yupo upande wa nyekundu, ambaye amevalia bukta ya rangi nyekundu.
Ameshindwa kuhimili. Yeah.
Mwisho wa raundi ya sita, Imemalizika.
Ikiwa na rangi nyeusi pia.
Mwisho wa raundi ya sita imemalizika. Hii ni Mafia Boxing Promotion
Na mashabiki hao unaona
Naona
nchini Tanzania
ma MP.
mashabiki wa Yusuf Changarawe, ma MP wapo hapa, na ile inaweza ikawa
mwaka 2025, na leo tukiwa tuko hapa kwa ajili ya kufunga mwaka na kukaribisha mwaka mpya 2026.
inamtia hamasa zaidi Yusuf Changarawe kwamba
Tunaelekea kwenye raundi ya
Wakuu wapo hapa
wapo pale
saba,
nisiharibu.
wakuu
lakini pia niendelee kutambua uwepo wa katibu kutoka TPBRC
nisiwatie aibu. Na umeona ameingia na magwanda hapa.
Nice hapa kati ilikuwa ni good combination.
kaka yangu Nsajigwa Gordon, Secretary Asha Bryson yuko hapa, Competition Secretary and
Alimdanganya na jab hiyo hapo, hiyo hapo 1 2.
Alafu uzuri Yusuf Changarawe anapiga kama apigi.
Inspector Ibrahim Kamwe Big Right.
Hiyo hapo ile pivot.
Unaona kama ngumi yake kama nyepesi,
Tunaendelea kuenjoy na knockout
Of course,
lakini ina madhara.
ya mama 2025.
of course. Hapa alipiga yeye akaenda yeye chini.
Alipiga yeye na akateleza. Nahisi pale chini kuna shida ya maji au michanga
Kuna utelezi.
Nitambue uwepo wa
labda.
Yeah.
Dr. Hadija kutoka Robion Pharmacy kutoka Commission.
Tunamweka level gani Yusuf Changarawe kwa hii fight tunayoona na namna ambavyo anapambana, aina yake ya game plan na anavyopambana?
Second out of the ring, second out of the ring.
Tunamuona huyu ni bondia ambaye ana maisha marefu kiasi gani kwenye boxing na anaweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye upande wa kimataifa. Tumzungumziaje yani kwenye aina yake ya upiganaji?
Of course ni international competitor kwa namna ambavyo ameonyesha uwezo katika mapambano mbalimbali, uweze kumweka kwenye level ya locally, lazima uweze kumweka kwenye level international, kwa sababu hata katika hizo amacha ambazo amepigana nyingi amepigana nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni moja kati ya bondia ambaye bado tunaweza tukamcount kama ni asset ya taifa, unaelewa, kwa sababu akipewa pambano anaonesha kama ambavyo tunamzungumza Saidi Bwanga hivi sasa ni moja kati ya icon ya Tanzania katika mchezo wa ndondi. Kwa hiyo ni moja kati ya mabondia ambao tunajivunia kuwa nao na experience yao imekuwa ikiwachagiza mabondia wachanga wajao. Hivi sasa ukiwazungumza mabondia wachanga wakikwambia katika moja ya icon hawezi kuacha kumtaja Saidi Bwanga.
Saidi Bwanga ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema tujivunie nao, lakini tuweze kuwapa motisha anapoteleza katika mapambano kama hivi ya kimataifa, ya kitaifa, tusiweze kuwabeza, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakibeza mabondia kutokana na maybe mtu anapoteza kwa anakuwa anasahau yale mema yote, anakuwa anahesabu lile baya moja. Kwa hiyo Changarawe Abdul Kisenga ni moja kati ya mabondia wazuri sana.
Nice combination.
Naona Yusuf Changarawe anapiga combination, amepiga hapa kati, akapiga right huko, akapiga left hook.
Mouth guard imeanguka, yes, na mouth guard imeanguka.
Sasa na nachokiona Kisenga sasa ameambiwa kwamba alazimishe fight iwe close ili aweze kumpata, kwa sababu ameona kwamba nikikaa mbali au nikiwekwa mbali, coach ameona kwamba bondia wangu akikaa mbali anakuwa anapata wakati mgumu sana katika kufanya mashambulizi. Ndio maana unaona funga guard, ingia ndani, lazimisha fight iwe kwenye close kama hivi.
Sasa hiyo haiwezi ikawa ni madhara kwa Abdul Kisenga kwamba kuja close ikaachia mianya ya uppercut ambayo ikamdondosha.
Ya, amekuja close lakini sioni mafanikio yani sawa amefika lakini mikono imekuwa inachelewa sana kutoka, ndio maana inampa advantage kwa Changarawe kufanya yeye sasa ndo anafanya mashambulizi. Nice right.
Lakini kitu chengine anatakiwa aweze kuhimili, kwa sababu namna ambavyo amekuja close,
Nice. Nice hapa nice.
Uppercut
Hey, watch.
anakuwa amalize Yusuf Changarawe, anatakiwa amalize, apige hapa kati.
left, anataka uppercut
Yes, nzuri, imekubali, amekwenda kumbatia, amefanikiwa.
amekumbatia
Amefanikiwa kile ambacho amekikusudia kukifanya.
Ya, sio dhambi wala sio wala haikatazwi.
Yes, yeah.
amekata momentum ya Yusuf Changarawe.
Yes.
Ya.
Of course, yeah. Na
Tunaona hapa kati zile zilipigwa nyingi, right hook, left.
Changarawe sasa kaamua kwamba ngoja niwafurahishe wakuu kwanza, maana muda unaenda.
wanasema karibu jeshini, heshima huwa haiombwi.
Heshima inatafutwa.
Of course, yeah. Lakini kitu ambacho naweza nikamsifia Yusuf Changarawe hadi hivi sasa ni namna ambavyo anafanya movement, licha ya kuwa Abdul Kisenga amekuwa cross sana na Yusuf Changarawe. Inakwenda kumalizika raundi ya 7, imesalia raundi moja tu kuweza kumalizika pambano hili.
Nice hapa kati.
Naona ile
Nice hapa kati.
Hapa kati
Hey.
uppercut
nyingine imekubali.
Hey, hapa kati nyingine hiyo. Kengele
kapigwa
Mwisho wa
imemuokoa.
uppercut nne wakati raundi ya 7 ikiwa inaenda mwisho.
raundi ya saba imemalizika. Nitambue uwepo wa mdau mkubwa wa boxing Tanzania, ndugu yangu MC Jerry
Kama isingekuwa stamina ya Abdul Kisenga tungekuwa tunazungumzia mambo mengine sasa hivi.
Ya, ndo faida ya kuweka ubingwa afu na hapa mabondia ambao wanajiandaa, unawapa muda wajiandae.
Event, lakini pia tunaye mwenyekiti wa chama cha waigizaji taifa kaka yangu Chiki Mchoma,
Unaona kabisa mabondia wote wawili wamejiandaa vizuri. Na ndio maana unaona ushindani, yani ule ushindani, tunaona ule ushindani.
lakini pia mdau ni Mafia, mdau mkubwa wa boxing Tanzania.
Ya, kwamba ubingwa umewekwa sawa, ngoja mimi nautaka na huyu anautaka na huyu anautaka.
Hii ni Mafia Boxing Promotion season 7, knockout ya mama 2025.
Kwa hiyo tunaona sasa ule ushindani ule. Ya, fight nzuri kwa kweli, fight watu wanapigana, watu wanatuonyesha ngumi. Tunaona Yusuf Changarawe anatuonyesha mimi nimekaa ama cha muda mrefu bwana.
Kuna namna anamletea zile ngumi za amateur kwamba nakuletea zile combination zile.
Yes, yeah.
Lakini pia tunaye mwenyekiti wa chama cha waamuzi Don Bosco yuko hapa
Sababu moja kati ya kitu ambacho kitakufanya uwe mshindi kwenye amateur ni
Hapa ndipo ambapo alitaka
ndani. Second out of the ring.
combination.
kumaliza, lakini namna ambavyo Abdul
Second out of the ring.
Hiyo ilikuwa ni uppercut.
Kisenga, yes.
Uppercut
Second out of the ring.
Hivi
kali ambayo Kisenga aliimeza kama ilivyo.
Na hii ni raundi ya 8.
kwenye pambano la ubingwa kama hivi, ikiwa imebaki raundi moja namna hiyo, maelekezo yanakuwa ni yapi kwamba okay, hii ndio raundi ya mwisho ambayo do or die. Kwa hiyo fanya vyovyote ufanyavyo, maliza ili pambano muda huu.
Sometimes inaweza ikawa hivyo kumaliza, lakini sometimes bondia anapaswa kuweza kutumia mwenyewe technical ability yake, kwa sababu unaweza ukaenda na akili ya kumaliza alafu ukakutana na kitu ambacho ni surprise kwako. Unatamani kuweza kumaliza alafu na mwenzako na yeye ana timing, kwa sababu anaamini kwamba ana nafasi ya kuweza kumaliza. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuweza kudominate, kwa sababu raundi moja inaweza karibu raundi zote saba ambazo umeweza kufight. Kwa hiyo akili, matumizi makubwa ya akili katika raundi ya mwisho ndio kitu ambacho naweza nikasema kizuri. Wana raundi mbili mkononi hadi hivi sasa, kwa sababu pambano ni la raundi 10. Kwa hiyo bado wana raundi mbili, wana nafasi kubwa ya kuweza kutuonesha kile ambacho wamepanga kuweza kutuonesha. Hadi hivi sasa Abdul Kisenga ameonyesha uvumilivu mkubwa sana.
Sana sana sana.
Yes.
Na amefanya mazoezi kwa kweli.
Yeah.
Kwa zile combination ambazo amekutana nazo. Nice jab.
Kama na yeye Abdul Kisenga na yeye sasa amejaribu kuingia kwenye fight mara baada ya kukaa nje ya fight kwa muda mrefu, na yeye unamuona sasa anajaribu kumfata Yusuf Changarawe.
Nice jab.
Unajua changamoto ya
Yeah. Kwenye ile red corner nahisi kuna shida ya utelezi basi. Sasa sijajua ni maji au ni michanga. Yeah.
Ni maji, kuna maji pale,
Yeah, nafikiri kuna shida ndio maana.
kuna maji.
yes, kuna maji hapo pale. Unajua moja kati ya changamoto ambayo anapitia Abdul Kisenga, anaitamani kuweza kurusha right hook, left hook au kupiga jab, lakini namna ambavyo Yusufu Changarawe amekuwa akifanya body punch, body movement, lakini pia akiweza kuchezesha heading na kuweza kumtoka, inakuwa sometimes inampotezea nguvu.
Haya. Nice low jab.
Saidi Bwanga, unaweza ukatupa experience kwamba ukirusha pasi na kuweza kupata score ama ukirusha pasi na kuweza kupata mwili, kuna namna ambavyo unaweza kupoteza energy.
Yeah, of course. Ndio maana mara nyingi pia tunafanya mazoezi ya shadow box, yani kwamba unapiga ngumi hewani ili kuizoea hiyo hali, hata ikitokea kama hivyo umepiga ngumi ambayo haijamfikia mpinzani, unakuwa na mazoea nayo, lakini kwa namna nyingine inapunguza energy.
Yeah.
Kama unakuwa maandalizi yako pia madogo, unaweza kufanya ukatoka mchezoni.
Unaweza ukachoka mapema.
Yeah. Lakini hapa naona wote wako fit, yani mabondia wapo fit sana, ni safi sana, ni fight ilipaswa kuwa ya ubingwa.
Kuna namna Yusuf Changarawe
Ni ya ubingwa wa TPBRC.
Yeah. Yeah, na ni ubingwa mpya kwa kila mtu anatamani ni kuweka
Yeah. Anatamani
anautamani awe wa kwanza
historia hiyo.
aubebe.
Unajua hiyo ni historia kwanza kushiriki tu kwamba ubingwa umezinduliwa kwangu na mimi ndo nimeuchukua.
Na mimi ndo bingwa wa kwanza.
Na mimi ndo bingwa wa kwanza, ni rekodi ambayo
Lazima tukizungumza mkanda wa TPBRC basi tunakuzungumza wewe.
haitovunjika.
Tunakuza wewe.
Yeah.
Kuna namna Yusuf Changarawe ananufaika na mazoezi ya kambi za jeshi kwenye stamina,
Nice check hook. Naam.
Na nafikiri ni mabondia wote ambao wanatokea kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania wamekuwa na uvumilivu huo.
Mwisho wa raundi ya 8. Mwisho wa raundi ya 8 imekwisha kumalizika, na baada ya hapo tutakuwa tunaelekea kwenye raundi ya 9.
Wakina Sulemani Kidunda, wakina Fadhili, ni moja kati ya kitu ambacho wanakitengeneza.
Hii ni Mafia Boxing Promotion kutoka nchini Tanzania.
Nafikiri ni lifestyle ya wanajeshi wote.
Tunaendelea kuenjoy usiku
kwamba
Kwa sababu kwanza
knockout ya Mama Fight Night,
yale mazoezi wanayokutana nao kambini.
Yeah.
lakini pia niendelee kutambua uwepo wa Abasi kutoka Mafia, Tajiri Boka pamoja na Atibu
kitu cha kwanza ili uwe mwanajeshi kwanza lazima ukimbie sana. Kwa hiyo wanajeshi wanakimbia sana.
Yes.
Zayumba.
Mapafu yawe yana, yeah.
Kwa hiyo mapafu, miguu, wanashughulisha sana miguu. Wewe I say kwamba yani boxer wa jeshini umkute ameingia afu hayuko fiti kwenye miguu, hicho kitu never ever. Wanafanya sana mazoezi ya miguu, wanakimbia milimani, wanapanda milimani, wanakimbia umbali mrefu. Ya hiyo inawasaidia sana. Maana unaona mabondia wote wakina Ismail Gari Tano, wakina Bonabucha, wakina kuna mabondia wengi waje wakina Steve Anasta, wote hao ni mabondia
Gari ya tano ya kina Bonabucha George Steve, yeah.
Muda mchache tutampokea Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo Mwana FA, Mheshimiwa Messi Mwinjuma.
ambao wana miguu mizuri, sababu ya hiyo lifestyle yao. Yeah.
Second out of the ring.
Yes, tunaona refa anatuita, pambano linaenda kuendelea, raundi ya 9 sasa. Yusuf Changarawe akianza na guard, akiwa anamsoma mpinzani wake, anamkaribisha karibu ili aweze kupata mwanya wa kupiga jab ama uppercut.
Wanasomana, yani imerudi kwenye ile raundi ya kwanza. Sasa hivi kila mtu anaingia na tahadhari kubwa.
Naam.
Hii ni kwa sababu wameshaelewa kwamba nikifanya tu kosa kwenye raundi hii nitakuwa nimeharibu mazuri yote ambayo nimeyafanya kwenye raundi kutoka raundi ya kwanza.
Nice jab. Nice jab. Naam. Mchezo unaendelea.
Abduli kama sasa hivi amerudisha ile nidhamu ya kujilinda, haendi tena kushambulia kama alivyokuwa anashambulia raundi mbili zilizopita.
Nice. Yeah.
Yusuf Changarawe anaona kama anajaribu kuhifadhi nguvu, apigi tena kama alivyokuwa anapiga raundi zilizopita, zaidi ya kufanya movement tu kwenye ring.
Na nahisi yeah, ni final round, kwa hiyo lazima umakini uongezeke sababu nahisi kwenye kifurushi chake anaamini kuna maembe mengi kavuna kutoka kwa Abdul Kisenga. Kwa hiyo umakini kwenye kujilinda zaidi ili kuweza kwa sababu kwenye ngumi kitu chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo
Imepita ile, umeona left jab ile, imepiga tena left jab nyingine kwa Yusuf.
naam.
Unamwona Abdul Kisenga upande wa blue corner, yeye na yeye sasa hivi anajaribu kurusha ngumi ambazo zina madhara kwa Yusuf Changarawe kutoka upande wa rangi nyekundu.
Nice jab.
Wanatafutana, wanaviziana, imepita jab.
Nice. Jab to jab hiyo.
Piga nikupige.
Naam.
Imepita. Wanaviziana. Kama Abdul Kisenga anasema kwamba nitakupata tu, nitakupata, utaingia kwenye 18.
Yani anachokifanya Changarawe ni kuharibu mipango ya Abduli kwa jab. Sababu jab inakutoa kwenye, kama ulikuwa unawaza labda nikafanye counter, ukipigwa jab kwanza unaanza kufikiria kwanza, ngoja nishughulikie hii jab. Wakati unafikiria maana yake ushapoteza yale mawazo yako kwamba nilikuwa nataka nikafanye nini. Kwa hiyo unajikuta unaanza upya. Ndio anachokifanya Changarawe muda wote, jab hailali, jab inatoka. Ndio maana Abdul Kisenga muda wote anakuwa anafunga gadi anajiuliza, lakini hampati. Yeah.
Anakuambia ukizitaka hapa zinatoka nyingi kama cherehani. Na kweli Yusuf anazitoa kama cherehani.
Yeah, lakini amekuwa hampati. Mara nyingi Changarawe anakuwa anapiga jabu, anakimbia, anapiga jabu, anatoka kama hivyo kama hivyo. Yeah.
Naona naye Abdul Kisenga anaona kwamba hapana, nimepigwa raundi nyingi. Hii raundi sitaki utani. Na mimi nataka kujitutumua.
Yeah. Fight nzuri kwa kweli. Raundi ya 9 imetamatika. Naamini mashabiki wanatamani yani kama hiyo ingekuwa raundi ya kwanza hivi.
Imesalia raundi moja.
Mwisho wa raundi ya
Maboksa wote wako fit.
Of course,
9 imekwisha kumalizika, na baada ya hapo tunaelekea kwenye raundi ya 10 na ndio itakuwa final round.
hapo alipiga jab ambazo zimekubali.
Naam, naye yeah, double jab.
Yes, naye akajibu. Yes, naye akajibu hapo hapo.
Ilikuwa ni jab to jab
Imekuwa ni fight nzuri sana.
sana sana kwa kweli. Ilifaa, yani imefaa kuwekwa ubingwa. Mabondia wamejiandaa vizuri. Ya, nimependa yani kwamba wamekuja kuonyesha changamoto yani kwamba kweli hii ilikuwa ni ubingwa yani, yeah.
Of course kuna bondia sasa hivi anatufuatilia anaitwa Amadi Furahisha,
Second out of the ring.
Naam.
na ametoka kushinda mkanda wa PST juzi hapa kama tutakuwa tunakumbuka.
Second out of the ring, tunaelekea kwenye raundi
Naam.
Ndio.
Yes, na maeneo yote ambayo yeye anatokea pale Tandika Davis Corner, meneja wake Abibu Bigi, shabiki fulani wa mpira wa klabu ya Simba, wanasema pia wanashuhudia moja kati ya buti tamu kweli kweli.
ya 10 na ndio raundi ya mwisho.
Naam.
Katika buti ambayo imewafurahisha wapenzi wa ngumi, basi ni buti hii. Na hapa amekuwa akinitumia meseji kwamba Yusuf Changarawe na Abdul Kisenga ni moja kati ya buti tamu kweli kweli.
Best bout kwao. Ya, ni kweli, ya, ni kweli na nimependa kusikia hivyo, nimependa kumuona Big naye akisupport ngumi, akimsupport Amadi Furahisha.
Yes, na
Juzi naye katufurahisha bwana.
yes, yeah.
Na raundi ya 10 tunaona Yusuf Changarawe akiendelea kukifanya kile alichokuwa anakifanya toka raundi ya kwanza. Yeye yuko aggressive kuliko Abdul Kisenga. Na tunaona Abdul Kisenga analazimishwa kurudi nyuma. Sio kama anapenda, analazimishwa.
Yeah, ni kweli. Lakini kitu ambacho nakiona kwa sasa ni kuhakikisha wanamaliza raundi zote 10, kwa sababu Abdul Kisenga ukiangalia tu amekuja kwa ajili ya kuweza kujilinda kwenye hii raundi ya mwisho. Hadi hivi sasa anafanya movement za kutoka, lakini akirusha jab, akirusha right, amekuwa na kutokumkaribia. Mwanzo alikuwa anafanya close up nyingi sana, lakini kwa sasa hivi angalia namna ambavyo anaacha distance kati yake na Yusuf Changarawe, kwa sababu ni raundi ya mwisho, kuna mengi ya majaji, kwa hiyo anataka asiruhusu, kwa Sababu unajua akadondoka, ikaja kuwa mtihani kwa upande wake.
Akadondoka kwa KO. Naona ametoka Yusuf Changarawe.
Ya, alihamisha miguu hadi katika kutengeneza engo. Nice jab. Ah, Changarawe.
Ananikumbusha Muhammad Ali.
Anacheza boxing sasa. Nice jab, ehe. Haya sasa michezo ya bwana Ben Whittaker kama unamfahamu bwana imeanza.
Yeah.
Na kupiga afu na kuzunguka nipo nyuma yako. Haya haya, njoo mbele nipo upande wa kushoto.
Ile inatia hasira sana, anakupiga afu anakatika kidogo, anakupiga tena, anahama.
Hey, nice left hook Changarawe, Kisenga amini ameilipa hapo. Wakati mwingine mbwembwe zinaweza zikakukosti unajua.
Lakini ni body flexibility. Yes, of course.
Yeah.
Kuna wazungu wana neno lao wanasema too little too late. Unaweza ukawa umefanya vitu vizuri lakini mwishoni,
Yeah.
Naam.
na ungeweza kufanya hivyo vitu mwanzoni, labda ungeweza kupata kitu chanya, lakini unafanya mwishoni.
Yeah.
Sasa pambano linaelekea raundi ya 10 zikiwa zimebaki sekunde kadhaa tu kuweza kutamatika, lakini ilikuwa ni moja kati ya bout nzuri kabisa kuishuhudia katika hii season ya 7 ya Knockout ya Mama. Moja kati ya pambano ambalo hutamani litamatike ni hili pambano la Yusuf Changarawe dhidi ya Abdul Kisenga.
Yeah. Yeah, kweli kweli kabisa. Niwapongeze sana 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 mabondia wote wawili, wameonyesha mchezo mzuri, wamejiandaa vizuri na tunaona boxing, yani unaona jab, unaona left hook, unaona uppercut. Yeah, japo body punch wameninyima yani hizo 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 hizo, yeah, safi.
Huo ndo utamu wa boxing.
Unaonekana una enjoy sana body punch maana
Yeah, napenda kwa sababu body punch ujue sio kila mtu anaweza kuzipiga ujue. Yaani unaweza ukatafuta yani kwa hapa Tanzania watu wenye sanaa hiyo ya body punch.
Mwisho wa mpambano, na baada ya hapo tusubiri majibu kutoka kwa majudges.
Ya, tutamuona leo hapo Richard Mtangi miongoni mwa body puncher wazuri sana.
Pambano limetamatika, limefika mwisho, na tuna kama ilivyo ada katika mapambano mawili yaliyopita, marefa ndo huwa wameamua mapambano yote, na hili pambano bado linarejea kwa marefa, japokuwa kama uliutizama mchezo ulivyokuwa ukiendelea, unajua kabisa Yusuf Changarawe amescore alama nyingi kuliko Abdul Kisenga.
Tuendelee kutambua uwepo aliyeingia sasa hivi ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo, kaka yangu Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, ambaye amepokelewa na Mheshimiwa DC kutoka wilaya ya Mvomero, kaka yangu Mheshimiwa Maulid Doto, lakini pia ameongozana na mwenyekiti kutoka TPBRC kaka yangu Mheshimiwa Patrick Nyembera. Tuendelee kuenjoy usiku wa knockout ya mama 2025, na baada ya hapo tunasubiri official
unaweza ukasema hivyo amescore alama nyingi, lakini kuna namna ambavyo marefari wanatazama,
Naam.
result kutoka kwa majudges.
lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana, kwa sababu kama ambavyo wanavyosema mchezo huu ni wa wazi, kwa hiyo watu wanaona na
DJ.
Kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake.
ya ni kweli.
Yeah. Sababu ni mchezo wa wazi, kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake. Lakini kwa upande wangu Changarawe alikuwa ameonyesha yupo vizuri zaidi, japo na Kisenga ameonyesha kwa kiasi chake. Kwa ngoja tuone matokeo ya majaji jinsi yanavyoenda.
Hayo ndio marudio ya Yusuf Changarawe alivyokuwa anapeleka mateso kwa Abdul Kisenga.
Mafia Boxing Promotion. Mafia Boxing Promotion.
Yes, na tunaona marudio haya, ndio marudio ya kile ambacho kilikuwa kinafanywa na Yusuf Changarawe. Tunamwona hapo Abdul Kisenga akiwa anajinyanyua mara baada ya kukutana na ngumi nzito. Tumeona Yusuf Kisenga piga jabu ile imepita, kapiga hapa kati imepita. Hili ni moja kati ya pambano ambalo tunaweza tukasubiri kwa muda mrefu kupata tangazo jingine kama hili, pambano kama hili.
Wameonyesha kweli kwamba hii fight ilipaswa kuwekewa ubingwa na kuzindua ubingwa mpya wa TPBRC. Shirika letu la ngumi hilo T ikimaanisha kwamba ni Tanzania P Boxing TPBRC kwamba ni shirika letu la ngumi Tanzania. Ni fight kali ambayo ilikuwa inapaswa kuwekwa ubingwa. Tumeona maboksa wote wawili wamejiandaa vizuri licha ya matokeo ya majaji kumtangaza mshindi, lakini wote wametuonyesha kwamba wamejiandaa vizuri na tuna enjoy na Watanzania ambao wapo nje ya ukumbi huu hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, nadhani wanatuangalia live na wanaenjoy burudani hii ya masumbwi.
Mafia Boxing Promotion.
Yeah.
Abdul Kisenga ni mmoja kati ya mabondia wazuri sana hapa Tanzania. Tunaweza kusema leo amekutana na mmoja, yani yeye ni bondia mzuri, ila amekutana na bondia mzuri zaidi yake katika buti iliyopita.
Asante sana DJ.
Yeah, of course ukiangalia toka raundi ya kwanza Changarawe amefanikiwa kuimeza hii fight.
Bana, tunaendelea kuenjoy na knockout ya mama.
Amefanikiwa kumbox vizuri, amescore jab nyingi zimepenya kwenye uso wa Abdul Kisenga, lakini Abdul pia ametuonyesha kwamba amejiandaa vizuri na mchezo ulikuwa mzuri.
Tunaendelea kuenjoy knockout ya mama 2025 na matokeo tayari nayo kwenye karatasi yangu ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1 Ramadhan Palasa ametoa 90 kwa 100.
Yeah.
Jaji namba 2 Pendo Njau yeye ametoa 91 kwa 99, na jaji namba 3 Mohamed Dolo yeye ametoa 91 kwa 99. Kwa mantiki hii, mshindi wetu kwenye bauti iliyokwisha kumalizika ni kutokea Blue Corner Yusuf Changarawe.
Asante DJ, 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 DJ. Asante. Sasa naomba nimwite kwenye ring Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mvomero.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mvomero kakangu Maulid Doto, ambaye yeye ataongozana na makamu mwenyekiti kutoka TPBRC Jacob Mbuya pamoja na Dickson Tegemezi Bundi. Huyu ni marketing manager kutoka Sound Power kwa ajili ya kuvalisha ubingwa wa mkanda huu. Tafadhali DJ, naomba wasindikize. Asante DJ. Asante sana DJ. Tayari tuna mwenyekiti kutoka TPBRC kakangu Patrick Nyembera akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya Mvomero Mheshimiwa Maulid Doto pamoja na makamu mwenyekiti kutoka TPBRC. Sasa naomba dakika moja kama ulivyonielekeza nikabidhi mic kwako kwa ajili ya kuendesha zoezi hili. Chairman. Asante sana mwenyekiti chairman, tunaomba nikabidhi mic hii kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mvomero kwa ajili ya kukabidhi mkanda huu. Karibu sana.
Kupeleka jambo haraka haraka, Mheshimiwa Maulid Doto, tumekaa pale, umeona kwamba sasa imefika wakati wa Mafia kupeleka ngumi Mvomero. Sasa mimi sina maneno mengi, ila nikukaribishe. Huyu ni bondia wetu ambaye ametuletea heshima kubwa sana. Kijana wa CDF akiwakilisha Jeshi la Wananchi wa Tanzania, akija kwenye ngumi za kulipwa, na alipewa ahadi jana kwamba akichukua mkanda huu kuna mkanda mwingine mkubwa wa dunia atapewa kushindania. Kwa hiyo kwa niaba ya commission ambayo tunakaimu, kwa niaba ya naibu waziri wa michezo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mvomero, naomba nikukabidhi mic kidogo usalimie na kumvalisha mkanda bingwa wetu.
Mafia Boxing oye! Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kusapoti michezo nchini, na hii ni kupitia wizara yetu ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Nitumie fursa hii pia kuishukuru management ya Mafia Boxing Promotion kwa kuendelea kuwezesha na kuwekeza katika mchezo huu wa masumbwi. Napenda kutumia fursa hii kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri Hamis Mwinjuma kwa ajili ya tukio letu hili adhimu la michezo.
Kwa hivyo baada ya kuyasema hayo, tukiwa tunaelekea kukamilisha au kuumaliza mwaka wa 2025 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2026. Salamu zangu ni kwamba tuendelee kuenjoy mchezo huu wa masumbwi kwa siku hii ya leo. Na baada ya kuyasema hayo, ninawashukuru wote pamoja na wadau wa mchezo huu wa masumbwi. Ninawakaribisha wote tuendelee kuenjoy katika mchezo huu siku hii ya leo.
Asante, naomba sasa dada kabidhi mkanda huu ili tuweze kuangalia bauti inayofuata. Mkanda unakabidhiwa na anavalishwa Yusuf Changarawe, na baada ya hapo wanapiga picha pamoja. Tutaendelea na bauti ambayo inafuata. Asante. Sasa tunaomba turejee pale tuweze kuendelea na bauti inayofuata. Mara baada ya picha hiyo, tunaomba sasa tuteremke kwa ajili ya kuendelea na bout inayofuata. Asante sana, tunashukuru sana ndugu zetu wa bendi. Tunaomba tuendelee na bout inayofuata usiku huu, na referee wa bout hii atakuwa ni Ramadhan Palasa. Yeye ataongozwa na jaji namba 1 atakuwa Pendo Njau.